Ambavyo nimekujuza awali kwamba endelea kuambatana nasi sako kwa bako. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jackie Kivoice. Jukumu letu ni kuhakikishia tunakuletea kila kile ambacho kinajiri kutokea hapa Benjamin Mkapa kuelekea mchezo wa kisasi baina ya wananchi Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Ihefu wajukuu wa Mbogomaji. Wananchi kama ambavyo wanashuhudia wamependeza kadiri ya vile ambavyo wameona, wanayo furaha kwenda kutazama usiku huu wa kisasi leo hii hapa Lupaso. Nizungumze nao tuone maoni yao kuelekea kwenye mchezo huo kiujumla wake. Bana vipi?
Poa, shwari.
Shwari? Bana, tunadhihirisha vile vile na wewe kama ulivyotoka nyumbani kwamba unakuja kwa ajili ya kisasi.
Ni kweli.
Kwa nini unakuja kwa ajili ya kisasi?
Nakuja kwa ajili ya kisasi kwa sababu ile siku ninaikumbuka.
Naikumbuka tarehe 29 mwezi wa 11.
Tarehe 29 mwezi wa 11 tulikuwa na unbeaten 49.
Sawa sawa.
Ina maana tulikuwa tunaelekea unbeaten ya 50. Kwa hiyo ile siku ilivyotokea nilipata changamoto kubwa sana. Yaani hata kula chakula sikula chakula.
Wewe kufungwa na Ihefu.
Nililala bila kula. Kwa sababu sikutegemea na sikutarajia. Yaani hata kama ningekuwa na bashiri kwa siku ya kucheza Yanga na Ihefu, hata ningekuwa na milioni 100 nilikuwa nampa Yanga.
Lakini wewe si shabiki wa mpira wa miguu, unaujua mpira wa miguu vizuri?
Mpira wa miguu naujua.
Unayajua matokeo ya mpira wa miguu vizuri?
Baada ya kutokea hayo sasa nikakaa nikadiscuss, nikaona huu mchezo wa soka una mambo matatu: kuna kufungwa, kushinda, kusuluhu.
Ukadhihirisha. Uko hivi. Sawa sawa. Lakini kabla ya mchezo ulikuwa huamini kama yako matatu.
Kwa hiyo baada ya matokeo ndo hayo matokeo matatu unayapata.
Sawa sawa.
Kabla ya mechi kucheza huwezi kuyapata matokeo matatu. Kwa hiyo matokeo matatu yanapatikana kabla ya mechi.
Moja tu. Yaani kabla ya mechi ni moja.
Mshabiki yoyote duniani kote tokeo lake ni hili moja.
Moja. Ushindi.
Yanapokuja matokeo mabaya kwenye timu yake, kupoteza, kufungwa au kusuluhu, ndipo yanakuja matokeo matatu upande wake.
Ndio najua. Sawa sawa. Mnakwenda kukutana na Ihefu katika kipindi cha utofauti na kile ambacho mlikutana nao. Sasa hivi kama mna hasira, maana inawezekana kipindi kile mliingia na Ihefu mkajua tu ni timu kama timu zingine, na kwa sababu walikuwa na buruza mkia mkaona ingekuwa mechi rahisi. Safari hii mmeshautengeneza kama usiku wa kisasi. Hapana shaka mmeutengeneza kama mchezo fulani mgumu hivi. Mnajipa matumaini kiasi gani?
Matumaini yapo kwa sababu tuna home advantage, tuko nyumbani. Hilo ni jambo moja kubwa sana, kwa sababu hata katika asilimia za mechi anapewa sana mtu akiwa nyumbani, anapewa advantage ya ushindi. Yakitokea hayo yametokea tu, lakini sio makusudio hayo kwenye mchezo wa soka. Kwa hiyo mechi ya leo sisi wanayanga wote, ili tulizike, tuyasahau yale, japokuwa kuyasahau ni ngumu, lakini kutufuta machozi, hii mechi leo tunahitaji tupate ushindi.
Ushindi tu?
Inatakiwa tupate ushindi. Na ushindi ingenipendeza zaidi au wanayanga wengi, huyu tusimfunge 2 au 3. Tumpige kipigo cha hasira kabisa kwamba tuzihirishe kweli tulijeruhiwa.
Ihefu wao. Yaani Ihefu mnataka muwanyooshe.
Kaingia kwenye mtumbwi wa vibwengo.
Bwana anakutana Ndoige.
Kama kawaida, kama kawaida.
Anakutana Ndoige.
Kama kawaida, japokuwa mechi ina matokeo mengi na mechi naiheshimu sana.
Sawa sawa.
Mechi ngumu kwa sababu na wao wana wachezaji wazuri, wana wachezaji wazuri, wana uzoefu wa ligi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tutapata burudani mzuri, lakini naamini ushindi utapatikana.
Ngoja nizungumze na mshikaji hapa. Bwana vipi?
Shwari, mambo fresh.
Shwari? Unaitwa nani mwanangu?
Omari.
Bana tuambie namna ambavyo mnaingia kwenye mchezo. Mwenzako amesema tunahitaji tuwapige za kutosha hivi, za kutosha. Unadhani za kutosha ambazo wewe utaridhika zianzie ngapi?
Mwanangu kama tano hivi.
Zianzie 5.
5 kwenda juu.
Kabisa yani utaridhika kwenye goli 5.
Kwa sababu hao jamaa yani sasa ni Simba kauliwa na ndege. Yani kitendo cha Ihefu kuwafunga Yanga.
Kauliwa na ndege. Yaani Simba ameuliwa na ndege.
Yani Simba kauliwa na ndege, inawezekana hii?
Ngumu.
Ni ngumu. Kwa hiyo ina maana hasira zetu sisi yani zaidi ya Simba.
Zaidi ya Simba aliyeuliwa na ndege.
Inabidi dogo dogo apigwe goli 5 ndio kidogo maumivu yani hata soda tutakunywa.
Kutosha. Nani na nani ambaye unatamani leo ingie kambani?
Leo mzee kutetema atafanya mambo leo.
Fisto kalala.
Yupo. Atafanya mambo na wengine. Yani natamani leo tupate hata hatitriki nyingine kupitia madogo.
Yani Ihefu leo wape ati trick leo.
Nyingine. Ili waone kwamba sisi tulifanya makosa kuwafunga kaka zetu. Yaani sisi ni kaka zao wa mbali. Yaani bora walikosea sana kutoa ile unbeaten ile ya 50 afu wakaivunja.
Yaani kwamba walikosea sana kumjeruhi kaka.
Hiyo ndio leo tuuma, sio kitu kingine yani.
Hiyo tu. Bwana ngoja niongee na mshikaji. Bwana vipi?
Shwari.
Unaitwa nani mwanangu? Wewe unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel.
Namna ambavyo mnaingia kwenye mchezo wa leo. Na wewe si mwananchi? Mako hujavaa jezi.
Hapana, mimi si mwananchi.
Wewe sio mwananchi?
Mimi si mwananchi.
Bwana wewe. Yaani wewe umeungana na wananchi afu kumbe wewe
Hao sio watani zangu hawa, naweza nikae nao karibu.
watani zako. Kwa wewe mnyama.
Mimi mnyama.
Mnyama kabisa. Sasa leo unaingia upande gani?
Mnyama kabisa. Mimi namsupport Ihefu.
Unamsupport Ihefu. Kwa nini unamsupport Ihefu?
Namsupport Ihefu. Namsupport Ihefu kwa sababu katika tukio ambalo lilifanya, kiukweli kwa Tanzania, tuseme kwa Tanzania, kwa washabiki wote wa soka ambao sio washabiki wa Young Africans walifurahia kitendo kile. Ikiwa mimi mwenyewe, naam, nilifurahi sana.
Ikiwemo wewe. Ulifurahi kweli kweli.
Kabisa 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 nilifurahi.
Wewe unamsikia mwanao anasema miongoni mwa watu ambao walifurahi ni huyu.
Mimi nilifurahi.
Alifurahia kweli kweli.
Kufurahi huyo ni haki yake, kwa sababu anapocheza Yanga akishinda, washabiki wa Simba lazima huzunike. Na anaposhinda Simba washabiki wa Yanga lazima tuhuzunike.
Simba.
Ila kwa sasa hivi hakuna huzuni mkubwa, kwa sababu kila mmoja anashinda zake.
Kila mtu acheze za kwake.
Kila mmoja anashinda za kwake. Ina maana yeye hata akishinda goli 10 watashangilia.
Sasa mimi nataka niulize kwenye hiki kisasi unamjumlisha na huyu aliyefurahi?
Huyu aliyefurahi lazima awepo katika kundi.
Naye ana idadi yake.
Asitapiga ule ule.
Yeye ana idadi yake, mechi yake huyu asubiri tu. Asubiri tu, wala asiwe na haraka. Huku hatukimbiani kama Zanzibar shehe.
Huko hamna kukimbiana.
Huku hamna kukimbiana, huku utatia tu mguu.
Kama mkanda tunapita huku tutakutana hapa nga.
Kwa hapo kwa Mkapa hapo. Tutakutana hapo kwa Mkapa. Tukikutana hapo, sema sijui nina Saido, sijui nina Sako. Nimwambia wewe walete, alikuwepo Chama kwenye ubora, alikuwepo Miquissone kwenye ubora, walikuwepo wachezaji ambao unawajua, John Bocco, John Bocco kweli. Kagere, Kagere kweli. Naomba twende tuchimbe hapo. Uuliza wana misimu mingapi mmoja nifunga?
Unamsikia? Unamsikia?
Mimi namsikia. Na ni haki yake pia kuongea. Lakini mimi najua leo Ihefu anapiga pale pale alipopiga.
Hawa hawai Ihefu.
Pale pale alipopiga Ihefu anapiga.
Wananchi hao wenye hasira kali.
Ihefu anapiga pale pale alipopiga, amini.
Unajua wananchi wakishikwa na hasira kali wanachukuaga sheria mkononi.
Ni sawa. Lakini Ihefu mimi ninachoamini leo anapiga pale pale alipopiga. Na huyu hapa niko naye na tutoka naye huko.
Ngapi? Ngapi Ihefu anashinda?
Leo huyu akijitahidi leo anaweza akapiga 3-1.
3-1.
3-1 ya.
Yaani pala kwanza, pala pili, pala tatu.
La pili, la tatu yeye. Tena namshukuru Mungu yeye.
Kwenye goli la Mdaka Mishale.
Yeye ataanza kufunga goli moja afu Ihefu atakuja kufanya comeback.
Haya, itarudishwa.
Yeah, Ihefu atakuja kufanya comeback.
Bana, comeback unaipokea?
Akabaki hiyo, hiyo si comeback ya maneno ya mdomoni.
Haya maneno.
Yaani ninachozilisha mimi. Mimi sitaki bla bla nyingi. Yanga tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wazuri, tuna benchi mzuri la ufundi, hatuna wasiwasi yani.
Sawa sawa.
Ushanaelewa sijui. Kwa hiyo hili jambo linaenda kufanyika leo, huu ni mtoko. Japokuwa tuna hasira lakini huu mtoko.
Toko leo.
Na mtoko wake ili ndugu yangu mtani wangu ili namzilishia ili ajue kwamba ninachoenda kukifanya ndani mo leo nini. Najua ili zipungue pointi, Yanga anatakiwa afungwe pointi zipungue.
Sasa
Nikishinda 9 mechi yake anashinda, anacheza kwa pressure.
zinaongezeka.
Namwambia achukue namba yangu ya simu. Ihefu akipata sare, akimfunga Yanga, namhesabia 50,000 nampa.
Chukua namba. Chukua namba.
Hayo maneno.
Mwambie achukue
Chukua namba 50,000,
Hayo maneno tu.
namba ya simu.
huitaki 50,000.
Hayo maneno tu.
Mwambie
Huitaki 50,000.
Hayo maneno shazoea hapa hapa hayo maneno.
achukue namba ya simu.
Wewe huitaki 50,000.
Hayo maneno yashazoea hapa hapa.
Chukua namba.
Mwambie achukue namba ya simu.
Uchukue namba 50,000.
Hayo ni maneno tu.
Mwambie achukue namba ya simu.
Mimi nakwambia nachukua namba yako na namba yake yeye.
50,000 hiyo.
Sasa ndio nakwambia nachukua namba yako wewe na namba yake yeye.
50,000 hiyo. Na kwake hiyo.
Ehe.
Tutakutana. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mfuta, mwenzangu ni Jackie Kivoice. Ni namna ambavyo shamra shamra za kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, wananchi Dar es Salaam Young Africans wanavyoalika wajukuu wa Mbogo Maji kutokea Mbarali mkoani Mbeya. Assalamu alaikum.